Naam, na naibu rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro wamekutana leo kwenye mkutano mmoja kaunti ya Murang'a, wiki chache baada ya nipe nikupe ya kuwa kulikuwa na shinikizo ya kumwondoa Gachagua uchaguzini wa mwaka 2027 na badala yake Ndindi Nyoro kuchukua nafasi hiyo. Katika mkengeuko wa mambo sasa, viongozi hawa wameondoa msukumo huo baada ya kukutana wakiahidi kumuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua. Daniel Kariuki na taarifa zaidi.
Mlima Kenya kumekuwa na volkano ya urithi wa siasa za mwaka 2027, viongozi wawili kwenye eneo hilo wakiwa kwenye njia panda, huku mirengo miwili ya siasa ikiibuka, moja ikiongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua na nyingine ya mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Na Jumamosi wawili hawa wakakutana kwenye hafla moja, hafla ya kuchangisha pesa za shule ya upili ya Bishop Gatimu, na hapa wote waliokuwa wametoa shinikizo kuwa Ndindi achukue nafasi ya mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikiapo mwaka 2027, ila waliofika walionekana kulegeza ndimi zao.
Niseme kama viongozi wa Murang'a, tuko nyuma yako na His Excellency Dr. William Samoei Ruto. Hapa kwa hapa. We have no doubt of your capacity as a leader. Na tunajua tukiwa nyuma yako tunaenda mbele. Kwa hiyo Muthoniwa, kalia hapo.
So we want unity of purpose. We want to support you because nobody knows about tomorrow but God. And we pray that God gives you energy and His Excellency and wisdom. Mtushikilie na sisi tutawashikilia, tuende mbele.
Hata hivyo, Ndindi Nyoro aliyekuwa akisukumwa kwenye nafasi hiyo akishikilia matamshi ya viongozi hawa.
We offer the president and you, the deputy president, our unconditional support as you serve the people of Kenya. And especially the roles ile rais wetu alikupea.
Mimi ni mimi naunganisha Murang'a County na Nyeri County by the fact that I'm born in Murang'a and married in Mathira constituency. Watu wasikuambie maneno mingi hapa, sisi tuko nyuma yako, na siasa mingi sisi hatutaki.
I've been around for a while. Mimi nilikuweko wakati ya Moi, nimekuweko wakati ya Kibaki, nimekuweko wakati wa Uhuru, niko hapa. I have seen many things. Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession.
Kwa upande wake, naibu rais Rigathi Gachagua amesema kuwa serikali itazidi kushirikiana kuhakikisha kuwa kuna umoja wa Wakenya.
So I have seen many things and I know many things. And I will remain true to the president and to this country. And I always say the way things, in my view, should happen. I could be wrong, others could be right, but I'll try to say my piece.
Nyuzi joto za kisiasa kati ya wandani wawili hawa Gachagua na Nyoro zilikuwa zimepanda na kupelekea hata Rais William Ruto kuingilia kati, akitaka viongozi chipukizi haswa kwenye muungano wa Kenya Kwanza kutuliza mihemko angalau kwa wakati huu. Daniel Kariuki, KTN News.
Naam, na sasa ni bayana kuwa kulikuwa na milipuko miwili iliyosababishwa